Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Basi tutaendelea na kujifunza maneno ya Mungu kwa ajili ya kutupeleka kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kichwa cha somo kinasema maombi ya matokeo. Haleluya, maombi ya matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni wiki ya vijana, na vijana ni watu ambao wana maono. Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Vijana safari yao bado ni ndefu sana. Vijana bado wana vitu vingi vya kufanya. Vijana bado wana mambo mengi ya kufanya. Wewe kama kijana lazima uwe na maombi ya matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa na maombi ya matokeo hautaweza kufeli, kwa sababu jambo utakaloweza kuliomba Mungu wako atakujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wako atakujibu. Ikiwa ni sahihi atakwambia ni sahihi, kama sio sahihi atakwambia sio sahihi, sahihi ni hili hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe kama kijana inabidi uwe na maombi yenye matokeo. Ni kitu gani kitakufanya uweze kuwa na maombi yenye matokeo? Kitu cha kwanza kabisa, lazima uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza kabisa, lazima uwe na imani. Utakapokuwa na imani, yaani katika yote kabisa, jambo ambalo huwa linaanza huwa ni imani. Baada ya imani, haya mengine huwa yanafuata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya imani, haya mengine yote yanafuata. Imani inaweza kukupeleka kwenye utakaso. Imani ina uwezo wa kuamuru ile dhambi inayokutesa kukaa mbali na Mungu ikatoweka. Imani ina uwezo wa kuita nguvu za Mungu. Imani ina uwezo wa kufanya mambo ambayo watu walikuwa hawatarajii wewe uyafanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ya maombi ya matokeo. Ina maana unapotaka kuwa na maombi ya matokeo, lazima kitu kitakachoanza ni imani. Na ndio maana Yesu akiwa na wanafunzi wake alianza kuwaelekeza, akawaambia, mkiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, mtawaambia mkuyu huu ng'oka ukapande baharini, nao ukafanyaje? Utawatii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuambia kwamba mkijitakasa sana mtawaambia mkuyu huu ng'oka ukapande baharini utawatii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo imani ina uwezo wa kubadilisha maisha ambayo uko nayo sasa hivi yakawa ni maisha mengine tofauti na yale ambayo watu walikuwa wanayaona siku zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunakuja kuona katika kitabu cha Waebrania 10:38 tunaweza kuona imani ni namna gani Mungu anafurahi mtu mwenye imani. Anaweza kufanya naye kazi kwa namna gani mtu akiwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mmoja aliyofika atusomee 38 tu. Tasoma kupitia jina la Yesu. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuja kuona maisha ya mwanadamu yamejawa na nini?
Amen.
Na imani. Na zipo imani ambazo watu wanaziamini ambazo haziwasaidii, na hata kama zikiwasaidia katika macho ya nyama, katika ulimwengu wa mwili wa roho ni mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zipo imani tunazoziona, ikiwa mojawapo hata mimi nimezipitia, na ndio maana Biblia inatuambia, kuna andiko linasema kwamba ipo njia ionekanayo machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kuona njia inatoka ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ni imani, isipokuwa tu ni lugha tu, lakini kuna namna mtu anaweza kumzungumzia akaielewa namna unavyoielezea kwamba imani ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni njia. Kwa hiyo njia inaweza ikawa ni sahihi au ikawa sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona ukiwa ni mwanajeshi kuna njia ya kwenda jeshini, lakini wewe ambaye si mwanajeshi utaambiwa ni marufuku kupita njia hii. Sizipo hizo njia tunaziona jeshini. Amen. Tunaziona hizo njia jeshini, tunaambiwa ni marufuku kupita njia hii. Tena ni onyo, nimekuandikia onyo juu pale. Onyo, afu tumeandika marufuku kupita njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ukipita wewe umeona kabisa hii njia, mbona nikipita hapa natokea Nzuguni, wakati umeandika marufuku. Kwa hiyo utakao kutana nao kule ni vitu vingine tofauti. Utaadhibiwa, unaweza ukaadhibiwa mpaka kufa, ukaadhibiwa ukabaki kilema, ukaadhibiwa ukabaki katika hali ambayo sio nzuri. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuja kuona mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Na tunakuja kuendelea katika safari kwamba naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo maana utapokosa imani na Mungu ambaye alikuumba kwa mikono yake mwenyewe, roho yake haina furaha na wewe kabisa kabisa. Amen. Hasa kwa mlokole aliyeokoka, at least hata kwa wale ambao hawajaokoka inawezekana wakapata neema. Amen. Inawezekana wakapata neema, lakini wewe ambaye tayari umeshakwisha kuokoka, ukikosa kuwa na imani na Mungu wako anayefanya miujiza ambayo hauwezi ukaipata sehemu yoyote, roho ya Mungu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tunakuja kuona mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kwa hiyo tunakuja kuona maombi yako unapokwenda mbele za Mungu, lazima uamini kwamba hiki kitu ni kidogo mbele za Mungu, ana uwezo wa kukifanya kwa dakika hii hii au sekunde hii hii au muda huu huu, ana uwezo wa kufanya Mungu wangu ninayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu unapokuwa na imani na Mungu, roho yake inakuwa ina furaha na wewe. Kwa hiyo anajitukuza kupitia wewe. Kwa hiyo anakusogelea karibu. Amen. Na akisha kusogelea karibu, anakuambia kwamba mimi ni Mungu wa watu wenye mwili. Ni neno gani ambalo siliwezi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neno gani ambalo yeye haliwezi? Kwa mtu anajua hapa kwamba kuna neno gani Mungu ambalo haliwezi. Kuna wakati ambao mimi huwa nikitafakari, wachawi huwa wanawanga usiku. Japo mimi sijawahi kuona kama kweli wanatumiaga ungo, lakini hakuna jipya chini ya jua. Unayoyaona, unayoyasikia yapo. Ikiwa mimi nimepitia kwenye ushirikina na nimeona mateso ya ushirikina, niliona ile mifumo ya ushirikina ilivyokuwa inaenda. Amina. Niliona ile mifumo ya ushirikina ilivyokuwa inaenda. Kwa hiyo haya tunayosikia kwamba mchawi anapaa usiku, hilo ni kweli. Haleluya, anapaa. Sasa ni kitu gani kinamwezesha yeye kutoka pale alipo, kwamba anaamini kwamba na yeye alirisishwa na mtu. Amen. Sio kwamba alizaliwa akiwa na paa, alirisishwa na mtu. Aliporisishwa akaamini, akafanya majaribio, akapanda kwenye ungo.
Sema sasa leo kwenye majaribio inabidi nianze niende kwa Pastor Charles. Piu! Kwa pastor. Anakuta kwa pastor kuna malaika. Sasa kumbe hapa paingiliki. Anamuuliza mzee, vipi hapa tunaingia? Akamwambia wewe usijaribu. Pitia huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta sehemu nyingine, piu! Kwa ima. Anakuja. Wapi? Kwa ima. Hapa tunaingia hapa. Amelala. Twende. Piu, wanaingia ndio. Sasa ile mpaka anafanya yale yote ni imani. Amen. Ni imani. Na kuna kazi ya kukutana nako kachawi, kata kupiga mkono kwambia wewe leo hapo, kesho utaamka. Kanaamini ile miungu kalionayo. Amen. Hii yote nawaambia ili kusudi tutapoingia kwenye maombi katika haya mahitaji, tusione kwamba taifa ni kubwa kuliko Mungu, tusione viongozi ni wakubwa kuliko Mungu, tusione labda au Freemason ni wakubwa kuliko Mungu, tusimuone Lucifer ni mkubwa kuliko Mungu. Kwa nataka kukwambia ni namna gani imani ina uwezo kufanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya, kuliko hata mawazo sisi tunayoyafikiria. Mungu anayoyafanya ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi naliandaa hili neno, Mungu alikuwa akiendelea kunielekeza, akanipa kitabu cha Wafalme wa Pili 6:15 mpaka 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuona waliokuwa na imani waliweza kufanya mambo ambayo yaliweza kushangaza ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalishangaza ulimwengu katika miujiza ambayo Mungu aliweza kuifanya wakiwa pamoja naye. Mtu mmoja aliweza kufika hapo aweze kutusomea, tuweze kuona hiyo miujiza ya watumishi waliofanya. Walikuwa wanadamu kama sisi, hawakuwa malaika, walikuwa ni wanadamu kama sisi. Walifanya miujiza ambayo kwa kawaida sasa hivi unaweza ukasema ni Freemason. Amen. Lakini sijui nisemeje, asilimia kubwa ya wanadamu wanamchukulia Mungu kama hawezi kufanya vile vitu kwa wakati ambao wanautazamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu yupo na anafanya. Aliyefanya na mitume wa zamani ndiyo huyo atakayefanya na mitume wa sasa hivi na wachungaji wa sasa hivi na watumishi wa sasa hivi na watakatifu wa sasa hivi. Amina. Kuna mtu amefika hapo? Wafalme wa Pili 6:15-18.
Neno la Mungu linasema,
Amen.
hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje?
Amen. Ishia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kumuona huyo mtumishi alipoona ile vita kwa macho ya nyama. Amen. Akaona sasa hapa tulipozungukwa na haya majeshi, si tutakufa hapa? Muona mawazo ya mwili. Eh? Tuendelee mtumishi wa Mungu.
Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Amen. Amen.
Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomteremkia Elisha, akamwomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo anayesema alikuwa ni nani? Malaika? Alikuwa malaika?
Hapana.
Alikuwa Elisha, si ndio? Alikuwa Mungu? Alikuwa Mwanadamu, si ndio? Lakini kwa ile bidii tunaweza kuona baada ya kuendelea kusoma sana hapa, akaendelea kujifunulia ni kitu gani alichokifanya Elisha mpaka kufikia uwezo wa kuweza kumwambia Mungu wapige kwa upofu watu hao. Alianzia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alianzia kule mwanzo akiwa na Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na Eliya. Elisha alikuwa ni mbeba mikoba wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Elisha alikuwa mbeba mikoba wa Eliya. Wameenda na Eliya miaka nenda rudi. Mwisho wa siku Eliya akisha kujua kwamba anakaribia kutwaliwa, akamwambia Elisha, wataka nikufanyie nini wakati bado niko pamoja na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Elisha akasema, unigawie sehemu ya roho yako. Eliya akamwambia, umeomba neno gumu. Haleluya.
Amen.
Tusome katika Wafalme wa Pili 2:9-15.